Hii ni Group Admin.
Ni Group Admin.
Chapa the things, bro.
Ni kitu gani ambacho unajifunza Mwamba kwenye ukitazama kwa undani safari ya Samatta? Nini ambacho ina add on kwako wewe kama kijana?
Kitu kikubwa cha kujifunza kwa haraka haraka, unaona kwanza kuna uthubutu, alafu kuna subira ndani yake. Kwa sababu Samatta yeye alikuwa ameanza kupambana hichi, ameanza kukitafuta hichi ambacho yuko nacho leo, kwa sababu amekuwa akiamini kwamba mimi kuna siku nitatoka. Yaani kuna siku nitachezea Ulaya, kuna siku yani mimi nitakuwa yani noma yani. Mzee wangu huwezi amini, nilikuwa niko Instagram na cheki kwenye page ya Aston Villa.
Yeah.
Yaani wameposti pale jezi yake Samatta namba 20, afu wameandika bana Samatta yuko ndani leo. Imagine Aston Villa huko.
But generally, ukiachana tu na Samatta, generally inakufundisha nini in real life, Johnny?
Unajua zamani kulikuwa kuna vitu fulani watu wanavifanya alafu wazazi walikuwa wanaona miayusho. You understand? Kwa mfano labda kama kwenye mziki ulikuwa ukionekana unafanya mziki unaonekana unatuchanganya.
You know, yeah.
Sijui unanielewa.
Shakuwa muuni.
Wewe ushaanza kuwa muuni, wewe ushaanza kupuliza moshi unatuchanganya. Lakini ukichukua kama stage ambayo umefikia Diamond, na ukimwambia mtu hata mzazi wako bwana nataka upige mziki, kidogo anaweza akakuelewa kwa sababu kuna mafanikio ameyaona kwa watu. You understand? Kwa hiyo hata kwa Samatta pia zamani, sasa hivi mtu anaweza akaamini katika mpira. Amini mzee wangu cheki.
Umeona, exactly.
Yaani sasa hivi mtu anaweza akaamini kwenye mpira, ukimwambia bwana mshua mimi nakomaa na soka, anaweza akakusupport pia kwa sababu anaona kumbe hili unaweza, kuna tobo lake unaweza ukaishi.
Kuna mfano hai.
Kuna mfano hai. Kwa hiyo hivi kwa mfano kama Samatta hivi imekuwa kuwaaminisha watu. You understand kwamba kila kitu kumbe kinawezekana.
True. Kinawezekana, yeah.
Yaani sasa yale mambo ya wale rangi nyeupe ile kuona kwamba eti inabidi uzingatie tokea mtoto hivi.
Yeah.
Sasa hivi sasa haya matukio ambayo wenyewe wanayafanya baadaye sasa ndo wataanza kuzingatiwa sasa.
Yeah. Popote tu. Bwana.
Mimi kwa Samatta najifunza nidhamu.
Yeah.
Yaani unajua kuna ile kwamba mimi napenda utangazaji, lakini pia kuna ile ari ya kuamka asubuhi nisome vitu, ni research, niandae, nijitengenezee perfection, nije kuwa namba moja na mimi siku moja.
True.
Watu wengi tunakosa, lakini kwa Samatta kwenda kucheza sasa hivi kwenye timu kama Aston Villa ni ndoto ambayo most people ambayo hata kuna ile roho ya uoga kwamba siwezi kufika, lakini Samatta amekuwa ni mtu mwenye nidhamu sana, amecheza, amejiamini, ameheshimu ratiba, kufanya mazoezi, kujituma mpaka leo hii alipofika. That is just amazing. Ana nidhamu ya kazi, ana nidhamu ya kipaji chake.
Kitu kimoja ambacho ukirudi nyuma sasa na ukausoma huu mchezo from the beginning, utagundua kwamba kila mtu ana safari kwenye maisha na anaanza from the bottom coming up to the top. Of course hapa katikati kunakuwa na kama milima na mabonde na nini, lakini yeah, tunasogea hivyo hivyo.
Mitetemeko.
And it's safe to say kwamba ukiobserve safari ya Mbwana Samatta ni inspirational kwa vijana wengi sana.
Yeah. Hata kwa wazee nakwambia.
Block 89.